Punde ni kuhusiana na kile ambacho amekwenda kukizungumza Sead Ramovic, kocha mpya wa Young Africans. Ebane, ifahamike wazi kwamba Young Africans wapo ugenini kwa maana ya Algeria, huku wakiwa wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa pili ambao Young Africans atakwenda kumenyana na MC Alger huko Algeria kuistafuta point tatu, huku wakitaka kuendelea na hatua zinazofuata katika mashindano ya klabu bingwa. Ebwane, lifahamike wazi kwamba MC Alger wao wanakifahamu kikosi cha Young Africans kwa sehemu tu, hasa wakiwa wamebezi katika kutafuta au kukiangalia kikosi ambacho kimeshakwisha kupigwa goli 2-0 dhidi ya Al Hilal ya huko Sudani. Ebwane, na hii itakuwa ni fimbo kwa MC Alger, huku wao wakiwa wakiamini kwamba Young Africans kwa sababu wameshakuwa ni kama underdog, maana hiyo leo watapigwa, watakuwa na uhakika kwamba lazima tutawapiga goli zaidi ya zile ambazo zimepigwa na Al Hilal, huku wakiwa na faida ya kwanza kuwa wapo nyumbani, na jambo la pili Young Africans wakiwa wakiwatazama kwamba walishafungwa, hivyo itakuwa ni rahisi kuwafunga Young Africans. Lakini jambo la tatu ambalo litawapa faida MC Alger ni vile ambavyo uwanja wao huwa unajaa mashabiki, na uwanja wao kama unavyoonekana ni mkubwa, na mashabiki waga wanajaa, na pressure yao huwa ni kubwa sana, hasa wanavyokuwa wanaisapoti timu yao. Lakini tuiangazie kikosi cha Young Africans. Young Africans wao wapo katika kipindi ambacho timu ipo kutafuta kuhakikisha inakwenda hatua inayofuata, na hivyo kitu kingine ambacho Young Africans kitamfanya leo acheze kwa morali na kwa spirit ya hali ya juu ni kwa sababu kwanza amepoteza point tatu muhimu, na kitu kingine Young Africans yupo ugenini. Alafu jambo la mwisho ni kwamba Young Africans yeye atakuwa ni mtu ambaye yupo ugenini. Kwa hiyo jambo hili litamsaidia Young Africans yeye kwanza kucheza kwa spirit ya kiwango cha hali ya juu na kuhakikisha kwamba bato itakayopigwa maeneo ya katikati manake itakuwa ni ya hali ya kiwango cha juu, kwamba bwana, iwe ama zao ama zetu, tuhakikishe tunapata point tatu muhimu. Lakini tukiangazie akili ambacho amekwenda kukisema Sead Ramovic, kocha mpya wa Young Africans, yeye amekuwa na haya ya kusema, hasa akikiangazia kikosi chake ambacho kilicheza na Al Hilal ya Sudani na hichi cha leo ambacho kitakwenda kucheza na MC Alger ya huko Algeria. Bwana Ramovic ameweza kusema kwamba yeye MC Alger atawaingiza katika mtego ambao hata hawajawahi kuuzania kama utatokea. Kivipi? Akidadavua kikosi ambacho MC Alger wamekuwa wakikiangalia na kukifuatilia kwa ukaribu, hasa wakiwatazama mastriker na wings za Young Africans ambazo zilicheza katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Lakini kocha amesema yeye atakuja na mfumo mpya na atawashangaza MC Alger na atatoka na point tatu muhimu, na wao hawataamini. Kwa sababu gani? Yeye atakuja na kikosi tofauti kabisa. Tukiangalia ataanza na akianza na midfield ambayo katikati maanake atacheza Aucho, lakini pia kwenye safu ya back line ambayo hawakuiona msimu uliopita ambapo Young Africans alicheza na Al Hilal, atawashangaza kwa kuanza na Boka ambaye alikuwa akitokea alikuwa yupo majeraha. Lakini pia jambo lingine ni vile ambavyo Young Africans waliweza kucheza katikati kwa maana ya kuwa na viungo viwili. Tunaamini akiwepo katikati Aucho na akacheza na Mudathir, tunaamini kwamba Young Africans huwa inakuwa na spirit kubwa ambapo anaweza Mudathir kama ambavyo amekuwa akicheza kwenye mechi zake nyingi za hapa Bongo, tumeona ni mtu ambaye anatoka katikati kwa muda mwingi anaenda kucheza mbele kuongeza idadi ya washambuliaji. Lakini vile vile katikati ikiwa yupo Aucho, maana yake bato yake ni kwamba ulinzi utakuwa umeongezeka. Maana yake badala ya kucheza watu wanne katika safu ya ulinzi, maana yake kwenye safu ya ulinzi watakuwa wamepanda na kuongezeka kufikia idadi ya watu watano, kitu ambacho sio rahisi Kwa timu yoyote kufanya hivyo, na muda mwingine inafahamika kwamba Young Africans tunamuona Diarra huwa anacheza kama beki kuongeza idadi ya back line ambapo atafika sita. Sasa ni ngumu sana kuvunja ukuta Young Africans ukiwa na wachezaji sita ambao ukimhesabu goalkeeper akiwa amepanda kidogo, lakini pia safu ya walinzi wanne na ukiongeza mtu mmoja ambaye atakuwa anacheza aucho pale katikati kwa maana ya kuharibu mipango ya wapinzani, lakini Mudathir akiwa amepanda mbele kuongeza idadi ya washambuliaji kufikia washambuliaji watano. Kitu ambacho kinaweza kikamsaidia leo Young Africans ni kwanza ni morali ya wachezaji, lakini pili ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na jambo la tatu ni morali ya timu kuhakikisha kila mmoja anacheza kwa kujituma ili kuhakikisha timu yake inapata point tatu muhimu katika ligi hii. Bwana, mimi nikuache, lakini kama ambavyo unaweza ukiona.